Halo, karibu tena katika mwendelezo wa video zetu, na leo tutaenda kuangalia jinsi gani unavyoweza kuingiza kumaliza deni au kufuta deni la mwanachama aliyekopa. Yaani yeye amemaliza marejesho na wewe unaenda kumfuta katika mfumo. Moja kwa moja naenda kwenye main data sheet, kisha naenda kwenye sehemu palipoandikwa marejesho kwa kiasi kilichorejeshwa. Tumeona kabisa huyu mtu amerejesha 50,000. Sasa anadaiwa shilingi tukija hapa anadaiwa kama shilingi 60,000. Sasa utamalizaje hili deni la huyu mtu? Utakachokifanya, nenda kwenye kiasi kilichorejeshwa ambapo ni hapa, kisha kuja hapa, njoo kabisa huku juu kabisa hapa, weka alama ya sawa sawa mwanzo kabisa wa ile hela utakayoikuta pale, alafu kisha mbele yake kabisa hapa weka alama ya kujumlisha, ipo kwenye keyboard pale utaona alama ya kujumlisha, kisha weka kiasi ambacho anatakiwa kumalizia na amekimaliza kukilipa katika utaratibu mliojiwekea wa kurejesha. Kwa hiyo weka labda anatakiwa lipe 60,000, kwa hiyo andika 60,000 kisha bonyeza enter. Tayari itajijumlisha kabisa yenyewe hapa na kuleta hiki kiasi cha 110,000 ambacho alitakiwa amalize. Na kisha maliza tu utaona kabisa hapa, wakati bado umeiacha x, utaona kabisa kumeweka alama ya dash ndogo, maana kwamba huyu mtu ameshamaliza marejesho yake alikuwa anadaiwa. Ili sasa ili salio lisome kwenye mfumo na liweze kujumuishwa kwenye mahesabu ya jumla ya mfumo huu, lazima uweke hapa tiki ili kuonyesha kwamba huyu mtu amemaliza na salio lake lirekodiwe. Kwa hiyo utaweka alama ya vema hapa na deni lake litafutwa kabisa. Kwa hivyo ndo namna rahisi ya kuweza kumaliza au kufuta deni la mkopo kwa mwana kikundi. Tuchukulie kwamba kitu kingine, ngoja nijumuishe hapa. Tuchukulie kwamba labda huyu mtu alipitiliza labda siku 3. Tuone penalty itakavyompiga penalty mfumo wetu. Utakachokifanya wewe ni kuja kwenye sehemu palipoandikwa muda uliozidi, mahali hapa muda uliozidi. Sasa hii ni mkopo wa maendeleo ndio unahusikana, kwa sababu huyu mtu alikopa mkopo wa maendeleo tu. Kwa hiyo unahusika kwenye column ya mkopo wa maendeleo ni siku, muda uliozidi siku utajaza mwenyewe, kwa sababu utaenda kuangalia sehemu ya tarehe za kukopa itakupa siku zilizozidi. Kwa mfano labda tuassume amezidi labda siku 5, iandike 5 pale kienda, utaona kabisa inakuja mfumo wetu unamtafuta, unamkalkulatia au unampigia mahesabu siku 5 ni sawa na shilingi 3,333 na senti 33 anazotakiwa kuzilipa kama faini au penalty ya siku 5, na hili salio litajumuishwa na kiwango ambacho hajakilipa. Sasa tukija hapa tunaona kabisa kwamba tumemwekea vema. Sasa tunamaanisha kwamba huyu mtu kama amelipa. Hebu jaribu kumwekea kosa. Tukimwekea kosa tutaona kabisa pesa ambayo hajaimaliza kuilipa ni hii kiwango cha siku 5 zilizopita. Ili kumaliza hiki kiasi, njoo kwenye marejesho, rudi kwenye marejesho, alafu unaenda ukakiandika hicho kiasi ni 3,333 na senti 33. Kwa utakuja kwenye kiasi kilichorejeshwa, bonyeza hapa. Kama kawaida, kama ulikuta kuna sasa tumeshaiweka ile tunamaliza mkopo wake, endelea kuweka tu alama ya kujumlisha. Kwenye hapa weka alama ya kujumlisha, alafu rekodi hiki kiasi kuweza kumaliza kabisa na uweze kumfutia deni analodaiwa. Utaandika ni 3,333 na senti 33. Utakliki okay au enter. Tayari itakuwa itamjumlisha hapa ni 13,000 na hizo senti. Ukija hapa ndo uje tena uweze kumaliza hapa. Tunaona hapa imeandikwa 0 kwa maana kwamba huyu mtu amemaliza mkopo wake. Kwa hapa utakliki kuweka alama ya vema ili uweze kumaliza mkopo wake. Na hili salio litarekodiwa moja kwa moja kwenye dashboard kule. Kwa hiyo asante kwa video hii, na kusihi tu uendelee kuwa nasi kuweza kuona video zingine ili uweze kufahamu vizuri na vyema kabisa mfumo wetu ambao unarahisisha masuala mazima ya kikundi. Asante sana.